Yes, kunako viunga vya uwanja wa Ilulu leo Simba wana jambo lao, jambo la kitaifa, wakiwa wanaendelea na kampeni yao ya kuhakikisha kwamba wanakusanya alama na kuweza kupunguza lile gepo walilopigwa na mtani wao Young Africans. Leo tuko na bidada hapa ambaye tayari yuko na biashara zake, lakini na uzi wake kama unavyojieleza taratibu, amependeza kabisa asubuhi na mapema. Habari yako?
Salama mama.
Kwema?
Kwema.
Jamani, ili cheko kwanza leo la pointi 3 au?
Pointi 3 lazima.
Unaziona pointi 3 mbele ya Namungo?
Yaani lazima kwanza nimeswali katika uwanja wa Ilulu hapo.
Ndio.
Nilivyoswali nimechukua alama zangu 3 hapo. Nikishakuja baadaye yani mimi nakuja kumaliza mchezo tu. Mwenyezi Mungu kashanibariki kuwa nitaweza kupata pointi 3 na magoli hata mawili hata moja, lakini mradi pointi 3 tu.
Timu umeiombea, lakini si unajua lakini kwamba mna kibarua kizito leo.
Lazima unavyoingia kwenye kuswali lazima uombee timu, chochote ambacho unakionao lazima uwe cha muhimu kwako unakiombea chote, yani kila kitu unaomba.
Ndio.
Niwe salama mpaka dakika hizo za kuangalia game, na pia na timu yangu iwe kwenye uimara, wawe na yani na mukali wa kukutana na hiyo timu ya Namungo, wacheze mechi vizuri, wapate ushindi, tunaondoka.
Ndio. Naam, bila shaka leo utaenda kushuhudia mchezo, na ni wachezaji gani ambao unatamani kuwaona zaidi leo kwenye dakika 90?
Katika timu ya Simba wachezaji wote mimi natamani kuwaona kwa sababu wote wanatupa furaha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi yoyote atakayeanza, kocha ndo anayechagua, yeye ndo anayepanga kikosi. Kwa hiyo mimi vovote vile atakavyokuwa yeye kaamua, leo namweka huyu, mimi naridhika kwa sababu mimi shabiki nahitaji kuona napata matumaini, napata ushindi na fly na urudi Dar es Salaam nikiwa niko vizuri yani.
Naam, na Simba bila shaka leo dua lako ni kwamba ikupe ushindi, tabasamu mwanana kabisa, lakini ushindi wa goli ngapi ambao unaohitaji leo hii?
Yaani ni kuanzia 2 hata 3 inshallah, mimi naomba dua.
Na unaziona goli kuanzia 2?
Yaani naziona kwanza kwa sababu asioni mtu wa kunisumbua pale. Hamna hiyo.
Wachezaji gani ambao leo hii una uhakika ama unahisi wanaenda kukuwekea tabasamu katika hizo goli ambazo watafunga?
Yaani kikosi cha kwanza kitakachokuwa kinaanza, nadhani hao hao wanaweza kufanya maajabu.
Ndio.
Yeyote awe Sakho, awe Sakho, awe Boko, awe Kagere, mimi sijali chochote, mimi ili mradi tu furaha.
Mchezaji yoyote kati yao. Ndio. Basi mimi nikutakie kila la heri kuelekea mchezo huu pendwa hapo baadaye, na natumaini utabaki na tabasamu lako kama ilivyo. Lakini Shiza Kichuya unajua ana jambo lake leo amtoki.
Babangu ule maana ni babangu kwa sababu mimi naitwa Aisha Kichuya hivyo hivyo. Kwa hiyo hata kubali mimi mwanae niteseke. Hawezi kukubali.
Hemu ongea na baba yako sasa. Baba yako unamueleza nini bwana leo? Unajua mtani alimsumbua nyumbani ugenini. Sasa leo hii umemfuata baba yako nyumbani, una kipi cha kumueleza?
Inabidi anipe furaha mimi mwanae kwa sababu nimetoka mbali mpaka nimekuja huko, inabidi anipe furaha tu kusema hivi awe mpole mnyama afanye kazi yake.
Ai, unataka baba afungwe?
Ndio maana yake mkubwa, mimi mtoto sijazoea.
Bwana, shukrani sana Yesu.
Asante.
Aya, leo hii tayari tushafungulia na ndo Idi kama hivyo imeanza. Tumependeza asubuhi na mapema kwenda kumshuhudia mnyama akipepetuana na Namungo. Itakuwaje baadaye? Endelea kusalia ndani ya kurasa zetu pendwa kabisa Ayoma Media na Ayoma TV kuendelea kupata kila kinachojiri kutoka hapa kwenye dimba la Ilulu. Asante sana Jaffa Mipango, Bombo Nixon.